Nini kusimamia hapa? Na nilikwambia tu vizuri, uinjili mzu unilete ama uingie ndani uniletee misiko yangu mimi niende. Na unajua kawaida mimi ni soja.
Nikiwaga nthoni baby face.
Wachana na nzoni, mimi sijakwambia uniletee nzoni hapa. Nzoni unamleta hapa, tunaenda naye wapi? Nimekuambia uingie ndani uniletee hiyo misiko niende kazini.
Sasa ninakuletea nikiwa natoa wapi? Ama niingie nikunje upepo nkunenkere wete na juu.
Na wewe si unajua kama desturi.
No! Saa zingine wewe you are not even thinking.
No, usiseme ati I'm not thinking. Kusinki na sink. Lakini wewe mwenyewe ndio ni kama haueleweki kwa sababu ama nikupikia ta.
So ninafunga nini? Ni mara ngapi umeleta hapa ndio nikatae kukufungia?
So niende na njaa. Niende na njaa.
No, ule ukienda uende na njaa ama ukose,
Niende na njaa nilale huko na njaa nikufie huko ndio ufurahi. Ndio ufurahi.
enda ukafanye kazi.
Si ndio?
Wachana na mambo ya njaa.
Sawa Kawira. Lekanye.
Wachana na mambo ya njaa.
Ah, it's okay.
Ndio next time ujue what you are supposed to do.
Ni sawa, sitaki kisirani, wacha niende. Na wewe Kawira, jiwe. Jiwe. It's okay. It's okay.
Usinithreateni, usinithreateni.
Ah, it's okay. It's okay.
Nakujanga mikono mitupu hapa.
Majina yako kamili?
Kwa majina naitwa Zawadi Ondiek.
Unasomea shule gani?
Quarter Group of Schools.
Kwa grade gani?
I'm in grade 5.
Atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Sasa hii shule yetu inakwanga ya vioja, vitimbi, sarakasi tu. Kama Monday, umbwa koko ilikuja ikasimama hapo katikati ya gate. Ikakaa, ikaweka mguu za mbele hivi. Ikakaa, ikakaa, ikaanza kuboeka. So walimu wanajaribu kupita inafanya. Sasa hiyo siku hatukusoma. Walimu walikuwanga nje, sisi watoto ndani.
Hiyo ni Monday.
Tuesday ng'ombe ikakuja. Ikaingia ikaanza kutuangalia hivi ikifanya ulimi.
Ng'ombe. Eh?
Ili ikafanya nini hiyo ng'ombe?
Ikaanza kutuangalia hivi ikifanya ulimi. Sasa tulipiga nduru kai. We. Wednesday ng'ombe ingine ikakuja na kengele kwa shingo. Ikaanza kupita kwa maklasi, sio kengele ilikuwa inalia kiling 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 kiling. Sasa sisi tulikuwa tunadhania ni bell ya lunch. Kufika nje guy tulibobotwa. We.
Mlivutwa inamaanisha nini?
Yaani tulilimwa.
Mlimo nani?
Yaani tuligongwa.
Sasa hii ni sarakasi ambayo inakuwa shuleni pale.
Kwa hizo kesi tatu nimekupea. Unaongelea siku gani?
Nini kilifanyika Friday? Ilikuwa ni mwezi uliopita.
Ya yule mama Mwindi.
Ah, ya. Hiyo mama Muhindi.
Hiyo siku huyo mama aliwika, we.
Mama gani? Huyo mama Muhindi? Nini ilifanyika?
So unaona huyu alikuwa ameiba parts of the car. Alikuwa amechukua steering wheel na kiti ya mbele, yani kiti ya driver.
Ilikuwa ni car ya nani? Gari ya nani?
Ilikuwa gari ya huyo mama Muhindi.
So baadaye nini kilifanyika?
Sasa huyo mama akapigia polisi, polisi akakuja.
Okay, mtoto, gari ilikuwa ya huyo mama Muhindi.
Ndio.
Alikuwa anaweka hapo kwa uwanja wa shule.
Ndio.
Kwa hivyo yeye upaki gari hapo.
Ndio.
Ndio siku hiyo akija akakuta imeibiwa kiti na steering.
Ndio.
Makosa yake ilikuwa ni nini ule?
Huyu saa majioni zenye tunatokanga shule, huyu anafanyanga shule yetu inakuwa parking na analipa pesa.
Malipo ya pesa. Na huyu ni nani kwenu kwa hiyo shule?
Huyu ni gate man, yani soja.
Okay, asante mheshimiwa, ameweza kumtambua pia.
Wewe mzee, wacha kung'olea huyu mtoto macho.
Katoto kana kalitoka wapi?
Uko na swali yoyote na umuulize swali na si ya kumtisha. Uulize.
Unanijua?
Wewe si ndio gate man? Acha nikukumbushe kasiku. Kuna siku wewe ulienda kwa kitchen ukachukua sukari ukaanza kukula. Mimi na Michelle tukakuona ukatuambia tu tunyamaze. Alafu kuna siku nyingine nilikuona umeenda kwa class ya baby class. Ukachukua watoto wawili ukaweka kwa mattress moja. Ukalalia hizo mattress.
We, mimi
Acha
Una swali, hebu muulize swali.
sina swali kwa huyu aka katoto. Maanake hata sikajui, sijui kanaongea nini.
Wewe unafanya kazi wapi?
Mimi nafanya kazi kwa hiyo shule mheshimiwa.
Na alafu utakosaje kumjua kama ni mwanafunzi hapo?
Sijawahi muona, ndio nakwambia watoto ni wengi, so I don't know, sikajui. Ai mheshimiwa.
Kwa hivyo huyu mtoto anasema urongo.
Sasa maybe kanaweza kuwa Waliungana na papa yake.
Anasema urongo.
Kanasema urongo mheshimiwa. Mimi sichawezi, sikachui.
Tuna shahidi mwingine.
Hakuna shida mwingine. Asante kwa wakati wako, Zawadi.
Hiyo tabia yako ya kwenda kukombolesha shule ya wenyewe parking.
Abi Sinister.
Ukiaminiwa na kazi fanya.
Wewe iko wapi steering wheel yangu ha?
Steering
Wewe iko weleka wapi wewe na
Wewe,
usiniletee ujinga, nitakuchapa mimi, usiniletee ujinga.
enda pale, heshimu koti.
Wewe.
Can you
Mtoto anisumbue tena
Shimo gani? Hapa niko shimo.
respect the court?
Wewe, unajua hapa ni kotini.
Angalia huyu.
Heshimu koti.
Heshimu koti. Respect the court just like this, okay?
Shimo gani? Oh, namaste, namaste, namaste,
Namaste gani?
Then you go.
namaste.
Go there, say.
Enda kusimama huko. Namaste, namaste.
Sasa mimi niko na hasira vibaya sana. Mtoto anisumbue tena ukuje kunisumbua. Nitakuchapa na mkuki.
Sumbua gani ha? Wewe iko peleka steering wangu wewe wapi?
Niletee ujinga ni
Kaa kimya, kaa kimya. Majina yako kamili?
Eh?
Your name?
Oh, Mrs. Sunita Sa.
Mrs. Sunita Sa.
Yes.
Wewe ni wa dini gani?
Wadini gani?
Kwa sababu ya koti sema wewe ni wa
Eh?
Which religion?
dini gani?
Oh, Hindu, we hapa niko jua.
Yeah, no, thank you very much, thank you very much.
Ha.
Repeat the following words after me. I, Sunita Sa, I do swear that the testament I'm going to give to this honorable God
I, Sunita Sa, I do swear that the statement I'm going to give to this honorable court
is nothing but the truth.
is nothing but it is the truth. That is why I'm here.
It's nothing
You've called me. Is nothing
We
but the truth.
but the truth.
mama, kwani pilipili ile unakula inakusumbua mdomo?
Thank you very much.
Iko fire na iko fire racing kwa mdomo.
Sasa wewe kitu kebo una pepe pepe pepe, huwezi kuongea pole pole.
ni kama takuleta.
Iko fire namna hiyo tu, iko fast forward.
Mrs. Sunita Sa, unafanya kazi gani?
Mimi hapa niko fanya kazi. I'm a very rich business woman with a very rich husband. Huh? Mimi iko kazi, watu nafanya kazi. Hapana, mimi fanya kazi.
Na unaishi wapi?
Loreso.
Tueleze nini kilifanyika tarehe 17 mwezi uliopita. On 17th last month, what happened?
Mimi iko fanya parking ha, kwa hiyo shule iko parking kubwa. Every evening after mimi iko maliza business, mimi iko kuja na park gadi pale. Alafu subuhi mimi nachukua gadi naenda business. So mimi iko patia hiyo soldier. Ye iko sema yeye ndio president ya hiyo shule. Ye iko paya mimi mzuri sana deal. Ye iko chukua 1000 every day.
Sasa yeye ndiye alikupatia hiyo ruhusa ya
Yes, ye kusapatia mimi permission eh.
Hata nini ilifanyika hiyo tarehe?
Sasa mimi hata that day kusaenda na very happy naenda kupungua gari, naona gari iko punguka eh? Alafu naingia ndani naona are baba, kusaona hapa niko steering wheel na hapa niko hiyo kiti
Wewe. Kiti hakuna na steering hakuna.
kitu yote ingine iko, lakini steering wheel hapa niko na hiyo kitu ya mbele hapa niko nani nachukua hiyo ha?
Sasa ukafanya nini?
Sasa mimi iko lia kwanza, alafu na try kukaa hapo kwa break, lakini hapana weza we naona, alafu mimi iko ita hiyo koha koha
Kwa ni nani?
Kwa ni nani?
koha koha hiyo president ya hiyo parking.
Oh. Oh, So ulipomuita alikwambia nini?
Sasa ye iko sema mimi, ore mimi hapa niko jua hiyo iko mimi hapa niko paya, wewe iko weka mimi hiyo juu hiyo statement.
Mwisho ukachukua hatua gani?
Alafu mimi iko lia lia, alafu mimi iko ita hiyo mtu ya shule, alafu mimi iko ita polisi.
Huyu jamaa ako wapi kwenye koti?
Ona hiyo chura baya na
Wewe.
Kaenda huko usiniletee
paya mimi namna hiyo
Mheshimiwa ameweza kutambua?
ujinga, kaenda.
eh?
Wewe una swali kwake?
Niko na swali.
Muulize.
Hii umesema una parking hapo hivyo hiyo miaka yote, si ndio?
Yes.
Na wao hujawahi ona hiyo parking hiyo karatasi imeandikwa kubwa sana hapo hivyo. Park at your own risk. Hujawahi soma kitu kama hiyo?
Mimi kusasoma, lakini mimi kusa wewe iko sema wewe iko president ya shule, mimi iko paya paki napate wewe 1000 hata patia wewe dal roti wewe every day.
Na kwa nini basi unaongea vitu hujui? Ulipatia nani 1000 wewe? Ukanipatia hiyo pesa?
Yes, chura baya mimi hapa naweza sahau every day wewe hata
Na usiniite chura, hata wewe ni chura. Usiniite chura.
mimi hapa niko
Na
Wewe
chura.
ananiita chura, mimi ni chura yake.
anasema sura mbaya, si chura mbaya.
Yes, hiyo mama iko
Oh, yako ndio mzuri, usiniletee ujinga. Mimi naweza ng'oa steering niende. Wewe Kenya hii mzima ulitembea, ushaisikia gari imeng'olewa steering.
hata mimi iko kuuliza wewe nani iko peleka hiyo steering ha?
Mtu anaipa steering.
Wewe iko peleka jumbani na paya watoto yako iko kaa hapo kama sofa set, alafu unafanya gari.
Wewe ulikuwa hapo nikiwapelekea. Ulikuwa hapo nikiwapelekea.
Hapana.
Alafu na mbona unaongea vitu hujui?
Lakini only wewe iko pale ne.
Ah, turaena hao, toka hapo pana, usiniletee ujinga pana.
Kwa nini yeye iko ongea mimi baya?
Sasa huyu ukimwongelesha lugha yako anaelewa.
Toka. Si anachwanga lugha yangu. Gar gar gahe. Kwa ga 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 ga.
Are baba, wewe iko sema nini? Yo pagal, jangli cho.
Wewe kama umemaliza maswali sema wewe kaa chini, alafu tutamaliza kesi,
Nimemaliza maswali mimi. Okay, amaste, amaste.
Sawa sawa.
Ha.
tutaangalia.
Mama, amaste, amaste, choli choli.
Ah, soja.
Mimi hapa nataka wewe iko chori chori nyumba yangu mzima. Wewe chukua wapi hiyo certificate?
Wewe.
Kunipika nao huwezi nipika, kunipika huwezi nipika, uongo baya.
Can you respect the court? Respect the court. Respect the court.
Namna gani?
Mimi
Respect the court.
Oh, namaste, namaste.
nitakuchapa.
Namaste, enda ukae chini.
Wewe.
Mimi Bangila Alibarwako anaapa ya kwamba maneno mimi atasema ndani ya kote ukweli, ukweli mtupu.
Bangili la barabara wako unafanya kazi katika kituo gani cha polisi?
Parkland Police Station.
Atueleze nini kilifanyika kuhusiana na kesi hii.
Iko mama alipiga simu akipiga nduru ati are baba amechukua yote, are baba. Akatuambia ako kwa quarter group of schools.
Endelea.
Yeah, ana back hapo gari, lakini hiyo asubuhi ameamka amepata gari yake hakuna steering, hakuna kiti. Yaani hiyo ndio kesi ya kwanza mimi tangu ingie kwa kusurface kubata kesi ya mtu kuiba steering na kiti ya gari.
Kama afisa wa polisi mlichukua hatua gani ama mlifanya nini?
Ilibata hii iko mulinda lango ya hiyo shule ambaye anachukua advantage wakati watu wametoka shule, wakati staff yote imeenda, yeye anageuza hiyo place inakuwa parking, alafu anacharge watu kupark gari.
Sasa huyu ni nani ambaye alikuwa anafanya hii yote?
Anaitwa Makoa, ni mlinda lango wa hiyo shule.
Mlichukua hatua gani kama maafisa wa polisi?
Silianza upelelezi, ikapata iko time, sababu mwenye shule alikuwa ameweka CCTV camera. Iko wakati akifika, unaona kamera anaangalia juu. Wakati ingine akifika, kamera anaangalia ile bali anafaa. Ndio sisi akataka kujua. Iko kamera ingine iko ndani ya ofisi, ikiwa ndani ya ofisi anaona kila kitu namna hii. Akabata kuona hiyo wakati kamera kaenda juu, iko mtu ile inabandisha kamera inaenda juu.
Ni yeye anapandisha.
Hii mtu
Au jamaa unaweza mtambua kwenye kuti?
ndio ya baba Makoha.
Ni haya tu mheshimiwa.
Mshtakiwa na swali kwa shahidi.
Niko na swali. Soja, we ni mtu intelligent, si ni kweli?
Mimi anakaa soja, mwangalia mimi. Ita mimi na jina heshima.
Okay, askari.
Ndo.
Kuna kali yako iling'olewa chio ama kuna vile iling'olewa tairi ama kuna vile iling'olewa steri?
Sasa hiyo tairi, hiyo taa, hiyo ndo kitu wewe angeiba.
Kali yako iling'olewa?
Haikung'olewa.
Kuna kali yako naletanga hapo?
Hapana.
Kuna siku tumekuletea, umekuja ukaniambia nichungie hii kali.
For your information, mimi sina gari.
Very good. Kwa nini unaleta chelele hapa? Why?
Chiherere. Footage inaonyesha vizuri wewe tu vile aliingia ndani ya gari, akangangara, akatoa, akafunga, alafu anamwambia mimi ni cherere, mimi analete.
Ehe. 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 Nikieleza hii mahakama vile umesema hiyo sisi kamera sijui ni city kamera ama ndi what.
Ehe.
Vile imesetiwa ni hivyo ndio inafanyanga ina piefingi yenyewe, alafu nakuja kusema uongo ati mimi ndio naiwekanga chini. Takuwa naeleza mahakama unaona?
Anaeleza urongo sababu iko footage. Wewe akiangalisha juu ndo watu wasione whatever is happening.
Na hiyo sisi shut up, I'm talking,
Wewe hakujua ya ofisi inakuona, hata we shut
Wewe
nyamaza.
up, hata we nyamaza.
Wewe.
Arda.
unafikiri hapa ni kwako nyumbani?
Ni sawa mama.
Angalia vile anajikuna.
Nini mbaya?
Kuna kunguri.
Ni huko ndani mlinifungia, hata nyinyi mlinifungia na watu wengine hata hawako bwana. Ni sawa, sina swali lingine nyingi.
Tunaye shahidi mwingine.
Hakuna shahidi mwingine wa mwisho?
Usijikune kune hapa.
Asante wakati wako.
Na nyinyi mpulize dawa huko ndani basi hata nyinyi.
Bwana Ondiek.
Yes, mheshimiwa.
Ni kweli sio uongo.
Harakisha.
Niko area.
Leo mudi yangu imeharibiwa.
Majina yako kamili tafadhali.
Naitwa Gideon Ondiek Nyukakwota.
Mpulize dawa.
Gideon Ondek Nyokakwota.
Ndio.
Wewe ni wa gani?
Mimi ni Mkristo.
Haya, inua hicho.
Okay, sawa.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio nitarudia.
Mimi Gideon Ondek Nyokakwota.
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota naapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno ambayo atasema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu, na nitailinda katiba ya Kenya.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana. Ukielekea wapi?
Sasa nani amekuuza mambo ya katiba?
Ilikuwa ni ya uchaguzi.
Ya nani? Lakini mzee wewe.
Bwana Gideon Ondiek Nyukakwota, unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Ndio. Yes, hapa kile.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara mashuhuri and I'm also the chairman Proprietor of Quarter Group of Schools.
Tueleze nini kilifanyika pale
Oh, ulisomea shule ya kawaida ama ulienda kindergarten?
tafadhali, tafadhali. Tueleze nini kilifanyika tarehe 17 katika hiyo shule yako.
Katika hiyo shule yangu kuna parking ambayo inatumika na wazazi saa ile wanakuja kuleta watoto ama kuja kuona watoto. Sasa mimi ambaye nilipata mshangao wakati niliongea na my younger daughter, kasichana kangu kadogo, kai bibi yangu ya Runda. Kakaniambia, "You know what, Dad, ati kwa shule kuna huyu jamaa watchman analeta magari analala hapo, anafanya ni kama parking wakati ya usiku."
Ulifanya uchunguzi wako ukapata nini?
Niliendelea kufanya uchunguzi. Kumbe hata kabla sijamaliza uchunguzi yangu, mambo ikajitokeza.
Nini hiyo?
Kumbe kuna another lady ambaye ni jirani ya shule hapo Parklands, yeye ana park gari yake hapo. Sasa bila alikuwa na park, alikuja one morning akakuja akasema ati alikuwa amepark, yeye park gari yake hapo, na bila na park hapo ati amepata siku hiyo. Sasa asubuhi akikuja alipata gari hakuna steering na hakuna kiti, imeibiwa.
Sasa wewe nani alikuwa anapeana ile parking?
Kumbe nimekuambia siko nimempatia ruhusa, ndio
Na wewe ulikuwa umempatia hiyo ruhusa? Ulipopata ile malalamishi kutoka yule mama, ulifanya nini?
ni polisi na alafu ndio mi natambua yeye ndio huyo, lakini hii kesi ya hii mama Muhindi mimi sijakuja kama saidi yake.
Polisi. Kidogo tu, unaweza mtambua huyu jamaa hapo kwenye? Basi. Sawa. Sawa sawa sawa. Ni hayo tu mheshimiwa.
Umeruhusu gari yoyote kupakiwa pale kwenye compound ya shule?
No, parking, hiyo parking ya usiku no, ule na park ni saa ile classes zinaendelea, alafu kama ni mwalimu ama mzazi ya mtoto.
Kama ni mwalimu. Na huyu nani alimpa ruhusa ya kupaki gari?
Huyu ni watchman, na ndio niko hapa kwa sababu alikuwa amevunja sheria. Hii mama alipokuja na niambia ati yeye ulipa 1,000 kila siku ati parking ya siku.
Ndio.
Umewahi kuona pale mtu analipa 1000 in a month 30,000?
Sijawahi sikia.
Nikaona hapo kuna maswali. Ya pili, waizi wakiingia ndani ya gari wanaiba nini?
Ndio.
Kitu kama redio, kama kuna laptop, kama kuna briefcase wanabeba.
Ndio.
Hii ameiba steering, ameenda na kiti. Umewahi kusikia?
Sijawahi.
Mimi sijakuja mimi saidia hiyo madam.
Wewe mzee, uliza swali.
Nakuuliza namna hivi mzee.
Ndio.
Umeniandika pale kufanya kazi gani?
Umeajiriwa pale kazi, kazi ile ilikuwa pale ni ya watchman.
Kufanya kazi. Thank you very much. Kuna mahali mimi nahusika na magari.
Mambo ya magari uko nayo na ndio imenileta hapa.
Uliniandika nichunge ka.
Because from the CCTV ya ofisi ile nimeweka, it is actually a secret camera.
Yes. Yes.
Na wewe ulikuwa hujui, ulikuwa unaona tu ile moja inamulika hapo.
And who?
Wakati kabla upake magari, jioni unaweka hiyo nini, hiyo kamera inaangalia juu.
Yes. Nauliza namna hivi. Mimi ulisikia mimi ndio nimeiba hiyo kiti na nimeiba hiyo steering.
Kulingana na ule mama ambaye mlikuwa mnavunja sheria na yeye, unamwekea gari, kumbe wewe ulikuwa na nini?
Jibu swali yangu, sitaki story.
Nini?
Jibu swali yangu.
Ndio
Mimi ulisikia nimeiba steering ama nimeiba nini kiti?
kiti. Nilisikia namna hiyo, na hiyo ndio ripoti iko polisi.
Mimi ndio niliiba.
Ndio hivyo polisi, na ndio uchunguzi imefanywa mpaka wakakuleta hapo. Hiyo ni mambo yako na wewe na hiyo
Sina swali lingine mheshimiwa kwa huyu.
Tunaye shahidi mwingine?
nilisikia naitwa Sunita.
Mheshimiwa, upande wa
Sunita.
Mujipange.
mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Sina swali lingine.
Mujipange.
Asante kwa wakati wako.
Mshtakiwa.
Mambo mengine unashindwa.
Koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Heshimu koti uondoke.
Majina yako yote?
Asante mheshimiwa.
Alphonse Makacha Tot Makoa mheshimiwa.
Oh, ni Alphonse Makacha Tot Makoha. Unaishi wapi?
Naishi pande ya Kariobangi mheshimiwa.
Hapa Nairobi.
Hapa Nairobi.
Unafanya kazi gani?
Blue mheshimiwa. Hii kazi nafanya ndio unasikia mi ama ndio hiyo kazi nakwambia mheshimiwa.
Unafanya kazi gani? Niambie ni kazi gani ya kubeba, ya kufanya ama
Ama soja. Mimi ni askari mheshimiwa.
askari wa kituo gani?
Si wa kituo ama nini wa kulinda kiliango mheshimiwa.
Watchman.
Hiyo si
Sema hivyo. Hebu endelea kujitetea.
Unaona, you see, during that time mheshimiwa, I was in the duty mheshimiwa. Then that woman come and start to put the car inside there mheshimiwa.
Wewe endelea na lugha ya taifa.
Oh, Kisungu ni ngumu.
Ni ngumu kwako.
Sawa. Hiyo siku nilikuwa kwa duty mheshimiwa. Sasa huyo mama Mimi usubuhi wakati alikuwa anakuja kuchukua gari yake mheshimiwa, ndio nasikia nduru huko anapika nduru mheshimiwa. Hey, mimi nikakaribia pale karibu kumuuliza what is it going on? Akaniambia angalia hii gari yangu haina nini? Haina steering. Nikamwambia mimi labda waulize yule mwingine alikuwa kwa duty ya usiku mheshimiwa. Mimi nilikuwa duty ya mchana mheshimiwa. Hiyo maneno sijui amekuja kuniwekelea mheshimiwa. Ni hayo tu.
Nakuuliza wewe ufanya kulinda usiku ama mchana?
Nalinda so
Nijibu swali, wacha kunipeleka huku. Unalinda usiku ama mchana? Maana kulingana na ripoti yangu hapa wewe wa usiku.
Hiyo siku nililinda usiku. Hiyo siku basi nililinda usiku hiyo siku.
Si basi wewe unalinda usiku ama mchana?
Nalinda usiku na mchana yote pamoja mheshimiwa, lakini huwa tunabatilishanga mheshimiwa.
Lakini siku hiyo gari, siku gari ikiibiwa
We normally change mheshimiwa.
wewe mzee mwenye shule, huu mtu analinda mchana ama usiku?
Ndio. Huyu ni watchman ya usiku. Alisema yeye anataka kuwa ya usiku.
Oh. Na hata ni uwe ni mwizi aina gani, he's a very stupid man. Anaipaje nini steering na chiti? Si hata afadhali angeipa vitu kama taa, Side mirror mheshimiwa, number plate mheshimiwa.
Sasa number plate ataenda kuweka wapi?
Achapo ndio hiyo mheshimiwa. Sina kilio kingine mheshimiwa, ni
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
na unikumbuke mimi ni msasi.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka, kulingana na ushahidi ambao umetolewa, tunaomba koti.
Ati wewe ni mzazi?
Unikumbuke mheshimiwa.
Ukifanya hiyo vitendo yako mbaya ulikuwa ukikumbuka wewe ni mzazi.
Si nikuwekelewa tu mheshimiwa.
Endelea.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka unaomba koti kulingana na ushahidi ambao umetolewa umchukulia hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko kifungu cha 63 sehemu ya 313.
Ndio mama. Yaona.
Katika kesi hii ambayo wewe Alphonse Makoha Makacha unashtakiwa kwa kuiba steering na pia kupokea pesa ukikombolesha uwanja wa shule kinyume cha sheria, koti imesikiza kesi yote na pia na kujitetea kwako. Nitakiwa ufahamu ya kwamba ikiwa mtu amekuamini na akakupa kazi kama amekuajiri kama bawabu ama watchman, ni wajibu wako kulinda mali ya hiyo shule.
Ai. Ni kweli.
Na ikiwa hiyo shule mwenyewe amesema hakuna parking, wewe unangojea watoto wakishaenda nyumbani ndio uifanya ni parking kukombolesha watu pali ya kupaka. Kitendo kingine kibaya kikitokea kama hichi, mwenye shule hatasimama.
Kweli.
Ujue we bado ndio utaenda kushikwa, kwa sababu we umepewa shule uchunge, alafu we tamaa yako unalifanya gari ni parking ya shule. Koti hii imekupata na hatia ya kosa hilo na imekufunga kifungo cha miezi 8. Na ukitoka uweke amani kwa muda wa mwaka moja.
Mama, niko na watoto, ni compensate please.
Hata mimi niko na watoto.
Watakula wapi mheshimiwa?
Kwani siku zote ulipokuwa huko ndani walikuwa kila wapi? Toka. Kesi yako imeisha.
Alafu sasa basi kama mumesema miezi ngapi mheshimiwa? Ngoja nimuulize ni miezi ngapi?
Toka ukajikunia huko.
Basi haya basi mtumane uniletee tao huku ndani mheshimiwa. Tunaumia huku ndani.
Sasa unaenda jela, si hapo kwa seli ya koti.
Sikoletewa.